Majina naitwa Joyce Joseph Mmari, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya MED Foods Arusha Company Limited. Kampuni yetu imesajiliwa mwaka 2012 BRELA, na tunajishughulisha na usindikaji bidhaa za viungo na bidhaa za nafaka. Tuna bidhaa 7 za nafaka na tuna bidhaa 22 za spice ambavyo ni viungo vya chakula. Tunauza ndani na nje ya nchi. Wateja wetu wakubwa ni supermarket na mawakala wa nje ya nchi. TWCC nimeifahamu tangia 2011 wakati nikiwa naanza biashara kabla haijasajiliwa kuwa kampani. Nilienda kwenye maonyesho kupitia SIDO, lakini ndani ya maonyesho hayo ya Sabasaba nilikutana na watu wa TWCC, niliongea nao, niliona kuna umuhimu wa kujiunga na nilijiunga tangia 2010 kuwa mwanachama wa TWCC. Faida ambazo nimezipata TWCC ni nyingi, bali niziongelee chache. Mafunzo mengi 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 ambayo kila mwaka huwa tunayapata kupitia TWCC, ambayo mengi kati ya hayo mafunzo ndio yamenifanya sasa niweze kuuza nje, niweze kupata wateja wakubwa, hata mawakala pia. Ni mafunzo ya kupitia TWCC. Kwenye biashara kuna changamoto nyingi nyingi, lakini pia hazitufanyi tuache kufanya biashara. Tunaangalia namna ya kuzitatua. Na baadhi ya changamoto, kuna changamoto ya kupata TBS. TWCC walinisaidia. Saizi 75% ya bidhaa zangu zina TBS. Kuna changamoto ambapo nilikuwa nauza Nakumatt supermarket, walifunga wakaondoka na pesa zangu nyingi tu. TWCC bado wanafuatilia kwa karibu, na naamini kwa uwezo wa Mungu zinaweza zikarudi kwa sababu zinafuatiliwa kwa karibu. Mimi kwanza nawapongeza wanawake wote saizi wanajishughulisha, ila pia nawashauri na kuwatia moyo. Biashara mpaka ifike mahali fulani inahitaji moyo na inahitaji muda. Cha msingi kuliko vyote ni kufuata taratibu ya biashara hiyo ambayo unaifanya. Yaani iwe ime comply kila kitu, yani kiende sawa kwenye biashara hiyo. Kwa mfano labda usajili biashara yako, urasimishe, yani ionekane biashara sahihi ambayo unaweza kufanya sasa biashara na wafanya biashara wakubwa kama wa nje ya nchi. Hawezi kufanya biashara naye kama haija comply, haina certificate labda, haina TBS. Kwa hiyo mimi ninawatia moyo waanze, na kama wameanza pia wasikate tamaa. Hata mimi nilianza kidogo sana. Mimi nilianza na kilo 3, lakini sasa hivi kwa mwezi tunauza zaidi ya tani 35 kwa mwezi. Ninawashauri wanawake wenzangu kuwa wanachama wa TWCC kwa sababu TWCC ina fursa nyingi nyingi sana. Huwezi kukwama, huwezi kushindwa ukiwa ndani ya TWCC. Kuna watu ambao unaweza ukawauliza hata wakiwa nje ya ofisi bado watakujibu na watatatua shida zao. Mimi nawapongeza TWCC, wako vizuri sana. Hasa walipoamua kuweka ofisi mikoani, wamerahisisha sana sana upatikanaji wa huduma za wanawake kwenye mikoa. Kwa hiyo ninawapongeza kwa hilo. Labda cha kuongeza ni kwamba waongeze nguvu pia wapate ofisi na wilayani.